Na mtazamaji, moja kwa moja kutoka Mombasa, hii ni taswira ya runinga ya Alshifa ikiwa ni tarehe 28 mwezi Aprili 2025, ni saa 1 kamili. Hujambo na karibu katika taarifa zetu. Mimi naitwa Joseph Lewa. Mashirika ya kutetea haki za kijamii na kibinadamu wameitaka IPOA kuhakikisha haki imepatikana kwa familia za vijana waliouawa kwa mtutu wa bunduki wakati wa maandamano ya Gen Z, ikionekana ni jambo ambalo kana kwamba limefumbua macho na kunyamaziwa. Huyu hapa Jonathan Mwanzia ana taarifa zaidi.
Na hii documentary sisi kama wakereketo wa haki za kibinadamu tumesema tutazizungushia kila pahali kwenye vijiji na vitongoji, watu wote wakaone udhalimu ambao umefanyika katika taifa letu la Kenya.
Mashirika ya kutetea haki za kijamii na kibinadamu imeitaka IPOA kuhakikisha imepatikana kwa familia na kwa vijana waliouawa kwa mtutu wa bunduki wakati wa maandamano ya Gen Z. Picha za video hivi karibuni kupitia mitandaoni na chombo kimoja cha habari cha kimataifa kinaweka taswira kamili.
Ukiangalia documentary pale mwisho mwisho, KDF walihusika katika mauaji na watu wa BBC waliouliza KDF ni vipi nyinyi mlihusika? KDF wakajibu dhahiri katika maandishi pale wameandika kwamba wao hawakupata salamu zozote kutoka kwa IPOA ama any oversight authority. Kwa hiyo IPOA mlikuwa wapi? Kwa nini wakati ambapo BBC inafanya investigation nyinyi hamukwenda KDF? Na ni wazi kwamba KDF walihusika katika kuua vijana. Kwa hiyo tunaona hizi oversight authorities ambazo ziko katika taifa letu la Kenya haziko sahihi, haziko sawa, hazifanyi kulingana na mujibu wa sheria, aidha zinaogopa, aidha zimekuwa intimidated, aidha hazijui zinafanya nini. Kwa hiyo sisi kama wakereketwa wa haki za kibinadamu tunaona kama hizi oversight hazifanyi, afadhali zivunjwe, tubakie kama Wakenya, tuangalie ni vipi.
Oh, waliokufa walale salama, lakini ni huzuni kwa nchi yetu. Leo tunasema tuna demokrasia na tunauawa na wale watu ambao tunawalipa. Polisi wameua watu wetu, vijana wameuawa na serikali imenyamaza.
Sisi lengo letu ama wito wetu tunataka kuambia IPOA, the Independent Policing Oversight Authority, mumeshindwa na the international media, international community wameweza kucollect part na part, wakaunganisha story, wakajua ni nani ameua hawa vijana. Kitu ambacho tunataka kutoka kwenu ni action. Enough is enough. Tumezungumza sana kama wanaharakati, tumelia sana kama Wakenya, kila mara tukijitokeza barabarani tunauliwa. It is not enough for the IPOA to be called independent kama hawana arresting officers. It is high time that their independence needs to be enforced. Wito wetu ni kwamba serikali ya Kenya, it needs to review the powers that have been given to the IPOA. Hatuwezi kusema kwamba IPOA ni independent, yet they cannot arrest these people. You cannot tell someone who is independent, who does not have a weapon, who does not have even a handcuff, to go and arrest someone who has a weapon, who is above them. Who will arrest the KDF? Will IPOA arrest the KDF? Ni nani atamshika KDF yule ambaye ameua vijana nje ya mabunge ya Kenya kwa kuua vijana?
Amekuwa rais, haijali, yeye alikuwa ni mtu wa kwanza kuipinga, afati sheria, afati katiba ya Kenya. Na hao polisi na wale waliohusika kuua wa Kenya walikuwa sanction na rais. Hawangeweza kuua watu bila kupata oda kutoka juu. Kwa hivyo ni oda ya juu, waliua na impunity, na sisi kama Wakenya tumesema enough is enough. Tunarudia, enough is enough. Hatutanyamaza, nchi ni yetu. Nchi si ya Ruto, nchi wala si ya wanasiasa, wala nchi si ya polisi. Kwa hivyo lazima watu waajibike na lazima sheria ifuatwe na njia zote.
Ikumbukwe kuwa mwezi Juni tarehe 25 mwaka 2024 vijana wa Gen Z walijitokeza nchini kwa wingi kuandamana kutokana na mswada wa fedha wa mwaka 2024 mwaka 2025, wakitaja kuwa wamelemea Wakenya kiuchumi. Jonathan Mwanzia, Alshifa TV, Mombasa.
Na mkuu wa idara ya jiolojia ya Pwani Daktari Siza Bita ametoa wito kwa vijana wengi nchini kuchukua kozi za jiolojia ili kuimarisha sekta hiyo ambayo kwa sasa inakabiliwa na uhaba mkubwa wa wataalamu. Akizungumza katika kipindi cha Alshifa Asubuhi, Daktari Bita alisema kuwa nchi nzima ina jiolojia watano pekee, jambo ambalo linaathiri juhudi za kuhifadhi na kuchunguza historia ya baharini na maeneo ya pwani. Daktari Bita alibainisha kuwa moja ya changamoto kuu ni kwamba vijana wengi hawavutiwi na masomo yanayohusiana na sayansi ya maji na upigaji picha chini ya maji, ambavyo nyanja muhimu katika jiolojia ya baharini. Alisisitiza kwamba kuna fursa nyingi katika sekta hiyo ambazo hazijachukuliwa ipasavyo kutokana na ukosefu wa wataalamu waliobobea.
But I would actually emphasize and sensitize youth ambao ndo wengi in this country. This is an opportunity.
Okay.
Because underwater archaeologists sahi hapa Kenya, I think ambao tunafanya kazi na wao, we are less than 5. Just a few, very few actually.
In the country?
Yes, underwater archaeologists. Kuna divers ni wengi. Divers wamejaa in this country. Lakini underwater archaeologists ambao tuko na wao sasa, tunasema huyu ni underwater, anaweza kudive, anaweza fanya hii na hii na hii. Unaona? Actually in my office niko na, I only have one lady ambaye ni huyo ni ako vizuri.
Okay.
So this is an opportunity for the youth to take up this area. They can learn, hiyo tumetaja hapa photogrammetry and photography, tour guiding, mapping of underwater sites, ambazo mapping can take you all over the world. Unaona, unaweza, there are so many opportunities in underwater mapping.
Na mtazamaji, kwingineko ni kwamba siku chache baada ya kushuhudiwa msongamano mkubwa wa watu na magari katika kivuko cha feri kutokana na kile ambacho kinatajwa kwamba feri zilizopo zimekuwa zikikumbwa na hitilafu za kimitambo, wananchi sasa wanahofia hali iliyopo ikiendelea, janga kubwa litaweza kushuhudiwa. Mejuma Ali amekuandalia taarifa ifuatayo.
Nafikiri at all things Mr. President alikwenda zilimtoa Kenya kutravel kwenda mpaka China. Nafikiri aliongelelea maeneo ya barabara, akaongelelea vitu vingi, but he has never mentioned a single word concerning ferry.
Baada ya maafa, because tunajua Kenya wanangoja vifo. Watu wakishakuja kufa hapa feri, watakuja na magari kubwa, waite press conference, waongee kwa microphone. These people are good in terms of speaking kwa microphone, lakini hawataki kujali maisha ya watu.
Wakazi wa kaunti ya Mombasa wanaotumia kivuko cha feri wanaitaka serikali kuu kushirikiana na halmashauri ya bandari nchini KPA kununua feri mpya zitakazosaidia katika kivuko hicho. Hata hivyo, wanakosoa uongozi wa halmashauri ya bandari KPA tangu kuchukua hatamu ya umiliki wa Kenya Ferry, wakisema kwamba feri zilizopo leseni zake zimepitwa na wakati.
KPA after taking over imekuwa ni worse kuliko mwanzo venye ilikuwa. We are very much aware kwamba hizi Kenya Ferry ambazo tuko nazo zote hakuna ile ambayo iko na leseni. Leseni zao zote zime expire, and we are very, very much aware kwamba safety leseni za Kenya Ferry zime expire zote. They are risking the lives of Kenyans. Alafu baada ya maafa, because tunajua Kenya wanangoja vifo. Watu wakishakuja kufa hapa feri, watakuja na magari kubwa, waite press conference, waongee kwa microphone. These people are good in terms of speaking kwa microphone, lakini hawataki kujali maisha ya watu.
Katika feri 7 zenye tumebaki nazo, brother, ni feri 2 peke yake. Hata ukiangalia unaweza ona si ati naongea maneno ya kubandika, ni 2 peke yake, MV Jambo na MV Safari. Hizo ndo feri ambazo sasa hii tunaweza sema kwamba zinafanya kazi. But hizi feri ufanyaji kazi wake wa kazi uko vipi? My friend, inasikitisha.
Haya yanajiri kutokana na visa ambavyo vimeshuhudiwa hivi majuzi, feri kukwama na kusababisha msongamano miongoni mwa wasafiri katika kivuko hicho.
Hizi feri zinafanya kazi very slowly, na si eti kwamba zinapelekwa hivyo polepole, hapana. Ni mikweche. Nikitumia lugha mikweche kwa Mswahili mwingine anaweza kosa kunielewa kwamba ni madudu ambayo yamekwisha. Kama ni gari lingelikuwa ni NTSA iseme inafuatilizia, lingetupwa likaondolewa ndani ya bahari. But juu hatuna chombo chengine chochote kile cha usafiri, inabidi tuombe Mungu Tuzidi kuyapanda hayo madude. Sasa wacha hiyo feri kuwa mbovu, wacha engine kuwa mbovu. Sasa tuingie kwenye hizo feri zenyewe. My friend, ungenipa nafasi nikakupeleka ndani ya hizo feri ukaangalia the conditions of the stairs. Hiyo stairs ni Mungu tu anasaidia. Wacha apart from watu kugongwa, sijui utakuja usikie watu wameanguka ndani ya maji kutoka kwa stairs. Cause stairs za Kenya Ferry zote ni mikweche. I myself nimewitness vifo zaidi ya 8. Mtu kukanyagwa na gari. Gari imefeli brake, inakanyaga mtu. The last incident, kila mmoja aliona hapa. Kuna mama mmoja alikuwa anauza ndoo na mayai. Kuna mwenye amjui yule mama. Kifo cha ule mama kilisababishwa na nini?
Feri.
Makosa hayakuwa ya mama, makosa hayakuwa ya dereva, makosa ilikuwa ni ya feri. Makosa ilikuwa ni ya Kenya Ferry. But kushawahi tokea mtu ama ushaisikia kwamba Kenya Ferry ilishtakiwa kwa ile kosa? No. Hizi feri, kama ukiangalia feri yenye imesimama hapa sasa hii feri ina shimo. Hii feri imetoboka. Iligongwa na mwenzake kwenye parking. Sawa? Hiyo feri yenye unaona hapo inabeba watu, ni Mungu anasaidia tu. Juu hiyo feri kuzama, it is a matter of just kufunga macho na kufumbua. Juu sasa bahari ikachafuke ipigwe mawimbi, hiyo feri itabidi ifungwe generator ya kuvuruta nini? Maji.
Huku akielezea hali halisi ya huduma za feri. Wakazi hao sasa wanaiomba serikali kutafuta suluhu ili kuleta feri mpya zitakazopunguza msongamano unaoshuhudiwa katika kivuko cha feri.
Serikali ya Kenya haiwezi kushindwa kununua hata feri 8, being that kila siku pesa inakuwa collected. Hapa watu wanalipa magari. Hawawezi shindwa kununua maferi walete hapa, hata within one week wangekuwa wameshapeana order maferi zikuja hapa. Tunajua kuna mabwenyenye kazi yao, ile pesa ambayo wanaingiza kwa mfuko wana invest nayo kampuni zao ni mingi hata kuliko ile pesa ambayo inafaa inunue feri.
Kilio changu mimi ni kwa managing ya poti, kwa Mr. Ruto, not the president, Mr. William Ruto, the managing director wa KPA. Brother, hata kama kweli mahali unatoka hakuna boti, hakuna maji, okay, unatoka inji, unatoka bara, but brother, hii pwani ni yako. Wewe ni Mkenya na hii pwani ni Kenya. Brother, kwani wewe hautotamani siku moja kutembea kuvuka feri kuja Likoni kutembea? Na kama utakuja kutamani, utatumia usafiri gani, Mr. Managing Director?
Nikiripotia runinga ya Al-Shifaa, mimi ni Mejuma Ali.
Feri na mambo yake. Sasa ni wachuuzi ambao janga kwao ni mahala pa kufanyia biashara. Wanasemaje? Huyu hapa ripota wetu Ron Dupriza ana taarifa zaidi.
Hawa wanawake pia watolewe wapelekwe pale mlimani pale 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 nyuma container, mtu akivuka waende pale kununua bidhaa zao. Hatutaki wale wanawake watolewe alafu hawana mahali pa kwenda kama kitambo.
Baadhi ya wachuuzi kutoka kivuko cha Likoni Ferry jijini Mombasa wanahofia maisha yao kutokana na msongamano wa magari unaosababishwa na mpangilio mbaya wa biashara zilizoko kando ya barabara ya Likoni eneo la The Office kuelekea barabara ya Ukunda. Hali hiyo imepelekea baadhi yao kuacha kazi kutokana na wasiwasi mkubwa kuhusu maisha yao. Hata hivyo, wanaitaka serikali kuwahamisha wafanyabiashara walioko kando ya barabara na kuwapeleka sehemu iliyo salama.
Watoeni wale wachuuzi pale Kenya, pale The Office, uwapeleke pale kwa parking ya tuktuk ya kitambo pale nyuma ya container. Pale kuko wazi, wale wanawake tuwatoe, tuwapeleke mahali ambao wanafanya biashara, manake wale wanawake wako na watoto, wako na wazee, wako na wanafunzi ambao wanalipia karo, wanalipa rent. Please watoeni wale wanawake tuwapeleke pale kwa parking ya tuktuk ya kitambo.
Kama mimi saizi nimefunga mpaka biashara naogopa, kumekuwa na a lot of incident happening. So you can't even do business ukiwa uko yeah, kwa sababu ya jam, ukiwa uko barabarani kwa sababu ya jam.
Nishakuwa nikifanya upande wa mainland, na utovu wa nidhamu au utovu wa usalama inatokezea kwa sababu huwa panapokuwa na peak hours idadi ya watu huongezeka na idadi ya magari huongezeka, na hapo ndio haswa wakati ambapo watu tunapata shida kwa mara nyingi.
Wakati huo wameitaka mamlaka ya bandari nchini KPA kufanya jitihada ili kuhakikisha kwamba wachuuzi hao wanafanya kazi zao bila kuhofia usalama wao.
Mimi venye nilikuwa naomba kama mwanabiashara pale, Serikali tutenge mahali kama wanawake tuweze kuwa na mahali yetu tunaweza fanya biashara bila kuogopa, without risking our life.
Nawaomba wahusika wa Kenya Ferry, naomba wahusika wa Kenya Ferry, wawe viongozi wa Kenya Ferry, zingatia maisha ya usalama ya kina mama wanaouza hapo kando ya the office, tuwatoe kwa usalama, kwa utaratibu, ni mama zetu, tuwapeleke pale kwa nyuma container.
Serikali kitu cha kwanza ya kaunti yafaa itenge mahali fulani ambapo yani wachuuzi wanaweza kupatiwa nafasi ya kufanya biashara.
Nikiripotia runinga ya Ashifa, jina langu ni Ron Dupriz.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama habari zetu za Alshifa jioni. Mimi naitwa Joseph Lewa. Kumbuka unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii pale YouTube ni Alshifa Television Kenya. Mashirika ya haki za kibinadamu yakiongozwa na Haki Afrika yamewataka maafisa wakuu wa usalama Mombasa kujiuzulu ikiwa wameshindwa kukabili wanaoua watu kiholela. Huyu hapa Hussein Khalid kutoka Vocal Africa.
Tunashindwa kufahamu vipi leo hii katika kaunti 5 ambazo zimezidi kabisa kuwa na magengi ya kijambazi katika hii nchi ya Kenya, 3 ni za hapa pwani. Ni kumaanisha wakuu wa usalama wa pwani wamezembea katika utendakazi wao, na sisi tunataka waondolewe hapa pwani mara moja. Hatuna imani na wale wanaosimamia usalama hapa pwani kwa sababu ni dhahiri shahiri kwamba wameshindwa kufanya kazi yao. Leo hii Kenya tutasemaje kwamba tunaenda Haiti kuleta usalama? Ile hali hapa pwani kwetu tunashindwa kuleta usalama. Watoto wadogo wa high school miaka 14, 15, 16 wanawashinda polisi. Wanawashinda, wanaingia majumbani, watu wakiwemo vijana wanaingia majumbani, wanaiba masufuria, wanaiba ma TV, ili hali tunasema ati kuna usalama hapa pwani. Hilo ni jambo ambalo tunalipinga vikali. Na tunatoa tahadhari kwa vitengo vya usalama. Tukisema hivi haimaanishi kwamba sasa muanze kupiga risasi na kuwaua vijana wetu. Tunasema muwashike, muwapeleke mahakamani.
Na mtazamaji, tuelekee kwenye habari za kimataifa ambapo karibia watu 68 wameuawa katika shambulizi la anga lililofanywa na Marekani kwenye kambi ya wahamiaji nchini Yemen na kuwajeruhi watu wengine 47. Kundi la waasi wa Houthi wa nchini humo limearifu hii leo na kuongeza kuwa kombora moja halikulipuka baada ya kuanguka kwenye eneo hilo lilikolengwa na timu maalum inayoshughulikia kwa tahadhari kubwa. Kituo cha televisheni chenye ushirikiano na Houthi cha Al-Masira kimeripoti kwamba vikosi vya uokozi na dharura vinakabiliwa na changamoto kubwa kutokana na uharibifu mkubwa uliosababishwa na shambulizi hilo la Marekani. Kulingana na wizara zinazodhibitiwa na Houthi, wahamiaji 115 walikuwa wanazuiliwa kwenye kambi hiyo iliyoko kwenye jimbo la Saada na inayosimamiwa na shirika la kimataifa la wahamiaji. Tuelekee viwanjani mtazamaji, ambapo tuelekee kule katika uwanja wa Anfield ambapo siku wa jana kikosi cha Arne Slot kiliibuka na ushindi mnono wa mabao 5-1 dhidi ya Tottenham Hotspur. Ushindi huo umewahakikishia Liverpool taji lao la 20 la ligi kuu nchini Uingereza miaka mitano tangu alipotwaa mara ya mwisho msimu wa mwaka 2019 mwaka 2020 wakati wa janga la COVID-19. Kutokana na ushindi huo, Liverpool sasa wanaongoza ligi wakiwa na alama 82, alama 15 mbele ya Arsenal wanaofuata kwa karibu, huku zikiwa zimebaki mechi 4 pekee kumalizika kwa msimu huu. Goli la kujifunga lake Destiny Udogie liliwapa Liverpool nguvu ya kufanikisha ubingwa wao na kuwafikia Manchester United katika rekodi ya mataji ambapo ni mataji 20. Liverpool sasa wanafurahia mafanikio makubwa sana chini ya kocha wao Arne Slot ambaye amenyakua kombe la ligi ndani ya msimu wake wa kwanza katika klabu hiyo. Kwenye matokeo mengine ni kwamba Manchester United walilazimishwa kwa sare na Bournemouth katika uwanja wa Vitality Stadium siku ya Jumamosi, ambapo mechi ilishia 1-1 licha ya timu ya Bournemouth kupata kadi nyekundu kwa mchezaji wao Evanilson. Crystal Palace walipiga Aston Villa magoli 3-0 katika nusu fainali ya kombe la FA. Manchester City walipata ushindi wa magoli 2 dhidi ya Nottingham Forest kwenye nusu fainali nyingine ya kombe la FA, ambapo hivi sasa fainali itachezwa tarehe 17 mwaka huu Mei, ambapo bila shaka itawakutanisha Manchester City watakuwa wanacheza dhidi ya timu ya Crystal Palace. Na mtazamaji, bila shaka shukran kwa kutegea matangazo yetu ya siku hii ya leo.
Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha habari hizi, matangazo haya, mwelekezi amekuwa ni Bragin Maina, mhariri wa habari hizi amekuwa ni Jonathan Mwanzia wakishirikiana na Salim Nur, vile vile mkurugenzi mkuu wa Al-Shifaa Media Kenya Mwalimu Mwaguzo. Na kutakia usiku mwema mtazamaji, mimi naitwa Joseph Lewa.